Yazungumzwa tauhid, yazungumzwa sunna, Muislamu asimama asema haya mambo yashapitwa na wakati. Ya akhi, hakuna maneno ya kumweleza mtu kama huyu katika uovu waliofikia. Ikiwa wakitetewa masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu akwambia sasa tutaka umoja, umoja wenu wa watu waliosoma secular, watu wa vyuo vikuu samanini, wengi wao maskini hudanganywa, akaambiwa elimu hii na hii sawa tu. Sawa wapi? Wewe nenda kasome physics mpaka uchoke, utajua kuswali. Kasome chemistry mpaka uchoke, utajua kufunga. Ama utakao useme mtu akiwa na ndawa ajua ni H2O imekosekana pale na nini nini. Vituko hivi ndio utakutuletea sisi.
Tuko hivi ndio kutuletea sisi, tuko hivi ndio kutuletea sisi.
Hawa alafu wakishaambia hivyo ndio waje kuleta tabu katika dini yao. E bwana, kama wewe umesoma secular, inshallah unsoma mpaka permanent head damage, PhD, bado katika dini ni mzuka. Katika dini waitwa jahil mpaka uisome dini yako. Sio mnafahamu eh? Hili muhimu sana lifike kwa wale mabwana, wafahamu vizuri sana, sababu usijione wewe umeitwa profesa, profesa pengine wa agriculture, sio wa petroli au wengine sio wapi, kisha ukaja msikitini ukataka kuleta fikra zako. Hapa ukija wewe ni ukae chini mwanzo, wataka kusoma, kaa soma. Mimi nimesoma miaka 20 na dini miaka mingapi? Soma ibtidai ufika sadis ukakimbia kwa sababu 8 umefika 8 skuli, ukaona muhimu sana kule, ukawacha kusoma, ukaenda huko wewe ukatokomea miaka 30, kisha urudi unaniambia mimi nimesoma miaka 30. Unasoma nini? Ng'ombe sijui za hivi, sijui mbuzi afanye hivi, yule afanye vile. Basi usoma vituko vyako, ile si dini, ile ni dunia yako, wala si haram. Lakini shida yatokea mtu kama huyu aje ajiingize kwa akili yake katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ndio wanaoleta fikra kama hizi. Tutaka umoja. Umoja wa nini? Wa mayai na mawe katika kapu moja, kisha wakimbia na umvaa champali na kuna tope chini, kuna salama. Ukifika hakuna kitu. Tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta.
Endelea kusikiliza Manhaj Online Radio.